Nayo furaha leo kuwa mbele yenu hapa na hamu ya kusema vitu vingi na nyinyi leo kwa kurekebisha kauli ya awali kutoka kwa kiongozi wa Peak Time, mratibu wa haya masuala, ni kwamba hakujawahi kutokea bondia wa kaliba yangu. Waliokuwepo wengi walikuwa ni wa magazeti, kwa sababu Majuto walikuwa wanalitangaza gazeti la Mwananchi, kwa hiyo walikuwa wanawataja kishikaji tu ndio wakapata majina, lakini kiuhalisia hawakuwepo wa viwango hivyo. Nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupata nafasi leo kwa hapa. Ni kawaida Peak Time kufanya mapambano kila tarehe 26 ya Disemba, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika mwaka huu nimekumbukwa na mimi kupata nafasi ya kushiriki na wao. Nimshukuru promoter Meja Semunyu kwa kunipa nafasi ya kushiriki hili jambo na yeye, kama ambavyo tumekuwa tukishiriki kwenye mambo mengine mengi. Kwa hivyo hii sio press ya kutangaza fight rasmi ya kwamba nitapigana na nani na itakuwaje, lakini ni taarifa kwa umma ambayo pia ndani yake tunaita sponsor waongeze nguvu, kwa sababu utaona leo ni mwezi wa 8, pambano mwezi wa 12, lakini kulingana na ukubwa wa hilo jambo na gharama zake linahitaji maandalizi ya muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha sponsor wa watakaoweza kujitangaza kibiashara kupitia pambano hilo lenye hadhi ya nyota 8 tarehe 26 hiyo ya mwezi wa 12. Kwa hivyo naamini kwa kiu kubwa ya mashabiki zangu na shauku waliokuwa nayo watalipokea hili na wataenda nalo na tutafikia dhamira ambayo imefanya leo tuwe hapa. Sheria za WBO, mkanda ambao naushikilia, kwanza kabisa hauja qualify kuchezea kama rekodi yako umepoteza mapambano zaidi ya 5 kuendelea. Kwa hiyo hata ikitokea kama kuna mtu atakuwa na uwezo wa kuweka hela ya kiasi chochote, mimi kucheza na mmoja wapo kati ya hao bado hawakizi kupigana huo mkanda. So unless iliwe ni pambano tu la kufurahisha watu, dabi ambayo niko tayari nayo, hela ipo. Shida tunachoshindana mimi na wao sio kuwa siko tayari kupigana, ni kwamba maslahi nakadiriwa. Yani mkuzaji anakwambia ili mimi nilipe nikulipe wewe milioni 30, ambapo mimi milioni 30 hainilipi. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Mfano mdogo, sikuwa nataka hivi, lakini ngoja nikupe elimu. Hizi ni vitu ambavyo kila bondia duniani anapaswa kuwa navyo kwa kujilinda yeye binafsi mazoezini asidhurike. Hizi gii unazoziona hapa zina logo ya Champezi, jina langu. Sio kama nimenunua dukani, nimetoa karibia paundi 2600 mpaka kufika Bongo. So 2400 ni kutengeneza, na hiyo 200 ilikuwa ni kama usafirishaji. Sijui kama unanielewa. Kwa nini? Hii ndio standard yangu kwenye ngumi. Sasa ninapomwambia mtu milioni 30 hainitoshi, maana yake utapiga mahesabu paundi 2600 ni shilingi ngapi, ambayo nilikuwa na uwezo mimi wa kununua gari mtaani nionekane mvulana na crown 2 3, lakini nimewekeza kwenye kazi. So nikisema hela haitoshi, na maanisha kuwa haitoshi kulingana na level niliyokuwepo. Sijui kama unanielewa. Promoter yoyote duniani akupe pambano la hela nyingi, kabla ya kukutumia mkataba anaangalia mapambano yako matatu manne nyuma, umechezaje na ulingoni umeingiaje. So sometimes unapanda ulingoni na gloves mpya ambayo thamani yake ni paundi 2500 au 3000, ina cost milioni 9 mpaka milioni 10 ya Tanzania, ambayo promoter hawezi kunipa mimi mkataba wa dola 7000 kwa sababu anajua ni hela ambayo hainishindi. Lakini gharama nilizotumia hizi gloves katika mabondia uliowataja, mapafu ya mbwa na yule bibi harusi wa Morogoro, ni hela ambayo akipewa mkataba na promoter anafanywa dua mwezi mzima ili huo mkataba usije ukafa, kwa sababu ndo pambano linaweza likawa yake. Kwa hiyo kuna tofauti mimi na hao. Lakini pia ilinishangaza sana kwamba mtu ni mganga alafu mwanae kapigwa siku ya pambano na alikuwa hapo. Ni jambo ambalo limeniumiza kichwa sana na watu wote ambao tuliangalia ile pambano. Kwa hiyo siko tayari kumhofia mtu yoyote, kwa sababu kocha ananijua hapa, niko naye na ni mtu amekuwa akinipa moyo na timu yangu wote. Slimu pale, kocha Moma, kocha Kanda, tukikaa tunapiga story na wanaelewa uwezo wangu kwenye boxing ukoje. Kwa hiyo sihofii kupigana na mtu yoyote, lakini kuwe na uwanja mpana wa maslahi, yani usinikadirie ndio nafikiri umetosheka au niendelee kuzungumza.
Pambano langu la kwanza kufanya Tanzania ilikuwa ni uwanja wa Taifa pale na Aneth Nampei. Bondia ambaye niliona ni mchanga lakini ana uwezo mkubwa wa kupigana ni Lorin Jafet. Lorin Jafet mimi nilimweka kwenye pambano kwa mapenzi yangu mimi, nikamwambia promoter, bwana mweke jamaa apigane. So kusema hanijui ni kuwa amekosa adabu, lakini mimi namjua kwa sababu vyombo vya habari vya Tanzania ni vile vile tu ambavyo tukipata habari za misiba tunapata habari za furaha. Kwa hiyo iwezekane leo ikipostiwa msiba ujue msiba umepostiwa na chombo fulani, alafu mtu akikutukana usione. So nimeona na nayapokea yote, lakini ndo katika ukubwa inavyokuwa. Ni kwamba tu amejitengenezea ukuta wa Guantanamo kati yangu na yake kwamba hatutashirikiana chochote mpaka dunia inaisha. Swali jingine lilikuwa linasemaje? Sababu nyingine kubwa mwanzo ilionifanya nimemuoga kupigana na mabondia wa ndani ni kwamba mara nyingi wanaosimamia mapambano wengi wana mabondia wao kwenye gym. So unakuja kwenye pambano akiwa ana matokeo ya bondia wake lazima ashinde. Kwa mechi hizi zinakuwa ni unfair. Umeelewa? WBO ndo wa peke yake walikuwa wana uwezo wa bondia akipigana akipigwa awe amepigwa, lakini pia imekuwa sasa hivi wananunuliwa na wao vile vile. Kwa hiyo kwa kawaida mimi huwa nafanya mazoezi saa 11 alfajiri kila siku, lakini walipopigwa wale kenge siku ile niliamka saa 9 kwa sababu nikaona taifa linahitaji kutetewa na mimi na sio mtu mwingine yoyote, na ndo simu ya promoter ikaingia hapo hapo, sijui umeelewa. Kwa hiyo najua ni mtu ninayehitajika sana katika tasnia ya boxing ya Tanzania, na hata kama nitakuwa na chuki na wewe kiasi gani bado hutaweza kuniepuka kama bado niko hai. Mfaume kapigwa clean, sijui umenielewa. Kinachoniumiza mimi ni nini? Ni kwa sababu na mimi ni mpiganaji. Kuna adabu, kuna kuacha vitu vingi sana kujiandaa na mechi, kuna gharama nyingi sana unaingia. Ikifikia point mtu ameshinda apewe tu, sijui umeelewa. Kweli tunampenda rais, tunaheshimu uwepo wake na namna anavyoipambania nchi, lakini isifike wakati mtu kuwa kapigwa na kigezo kavaa fulana na picha ya rais ndio anyimwe haki mtu mwingine, umeelewa? Kwa sababu yule naye ana wazazi wake na wao wamemlea vile vile. Kuna wazazi wake wanamtumainia ambaye ashinde pale aendeshe familia yake, watu wengine waishi, sijui unaelewa. Kwa hiyo msifanye hii mnaua mchezo wa ngumi. Mimi nitasema mahali popote. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wapya. Nimesikia kumefanyika uteuzi kwenye commission, Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Nimefurahi kupata hiyo taarifa. Na nitumie nafasi hii pia kuwaasa kaka zangu na kuwaomba kwamba haya maisha hayana mwenyewe. Umeelewa bwana? Huwezi kila siku kuwa uko juu. Kuna siku tu utashuka na dunia itakuwa shwari kama hakujawahi kutokea kitu. Mimi binafsi nikizungumzia commission ya ngumi ya Tanzania siwezi kuizungumzia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu katika vita vyote nilivyopitia kwenye maisha yangu vinavyohusiana na ngumi hawakuwa upande wangu. Na hata sababu hawakutaka kujua ni nini. Ni kwa sababu kila anayechaguliwa kwenye commission huwa anaamini wake wa kwanza ni Mwakinyo. Na hata sijui kwa sababu ni nini. So nashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo yaliyotokea mpaka kuwepo hawa kina Jacob Mbuya na Patrick Nyembela. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuimarisha wawe imara, lakini na wao kama watasahau wako hapo kwa ajili gani, sisi tunaendelea kutia ubani kama kawaida, meza itapinduka na dunia itakuwa shwari kama kawaida.